Mimi kwa maoni yangu, kulingana na wakubwa wangu vile wamepanga, hawajakosea. Kulingana huko ndani kila wakati iko na matope. So saa zingine watu watayavumiliana na wataelewana kulingana na vile kuko. Juu kwa saizi hakuna pesa, kazi iko chini. So ukielezwa na mwenzako ama na kiongozi wako kama mahali fulani uweze kungojelea kitu fulani ifanyike, utabidi utii. Lakini saa yote kuargue na wakubwa si mzuri. It is not fair. Because hao tuliwaweka pale watuongoze, hatukuweka pale tutukanane ama tubishane nao. Tukibishana nao na wao ndio wanatulea, si poa, si mzuri. Heshima ni mzuri. Ni ukweli. Sisi tunaomba hekima na tukae na amani. Hiyo tu mimi natafuta peace. Sitafuti kitu kingine. Hii njia hakuna yenye imefungwa isipokuwa ni watu wavumiliane na wafanye kazi. Mdogo mwenye anayo na mwenye hana, awe mwenye na mwenye anayo waelewane. Ndio hapo tunapotoa pesa hapa tunawapelekea hao. Ni ukweli. Nao pia wanatatuletea huko ndani. Sasa mambo ya kuvurugana tena isaidie.
Tunaona biashara nyingi kwa hii karibu na soko zimefungwa. Nafikiri nini inaendelea?
Sasa ni hao wenyewe wamefunga, wameambiana, walipiganiana simu wakasema tufunge hii maduka ndio tuende mbele tuweze kuongea ya kwamba tumeaffectiwa, na hakuna kuaffectiwa, tunastahili kuvumiliana. Hesabu yenye iko ni tuheshimiane, heshima na tupendane, mdogo kwa mkubwa, mwenye anaye na mwenye hana, avumilie mwenye hana, tuko laini moja. Na vile wengine wamesema mtu kama MCA ama Susan Kihika ama Pio ama nani Muhesh amekuja ametukaisha chini, ametuongelesha kwa heshima na utaratibu. Huyo ni mtu ameona mbele. Kulingana vile anatembea mabarabara mingi, anaona imechafuka. Kama juzi mkutano ilikuwa pale ndani, kulikuwa kuchafu sana. But nao wafurahii, hawaoni vizuri watu wakikuja kwa boma yao ni kuchafu. Ni vizuri osha boma. Hata wewe mwenyewe ukikuja kwangu unakuta pale mtoto nyumba inanuka, mtoto amepupu pale, haya mwingine amekojoa pale, mkojo ilingojolewa ile na ile na ile na ile na ile, ni nani ataingia? Si poa, ni mahali wacha paoshwe, tukae mahali pasafi. Mahali pasafi ni pa maana. Hata mwenyewe ukioga mwili yako leo na kesho unasikia raha. Usikae mchafu, furahie. Hata Biblia nasema usafi ni baraka. So usafi inapokuja kwa boma yako, furahia na waambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ni ukweli. Hiyo ndio tunashukuru, hakuna kitu kingine. Na sisi tuko chini yao, wanapotueleza tunafuata. Tunapoelezwa tunafuata. But kichwa ngumu hakuna pele inakupeleka. Na kuongea mbaya hakuna mali itakupeleka. Na ukiona mwenzako ati anapata na wewe unataka upate yeye asipate, si mzuri. Si mzuri kabisa. Ni hekima.
Tupendane.
Tupendane, tukue na hekima. Tukue na hekima kabisa. Tuache kufurugana saa yote. Tunapofurugana pesa inapotea. Tunapofurugana pesa inapotea. Ule mwenye anafikiria anakuja kutununulia hakuji, juu anajua pale hakuna amani. Umenishika? Hivyo hiyo ndio maoni yangu, asante.
Atiaje mami, mngeomba namna gani?
Turudi kwenye tulikuwa tunafanya biashara kama kawaida.
Ehe.
Hata Wanyagodhe, the former council, alikuwa anatengeneza barabara, anatengeneza usiku, macontractors wanafanya kazi usiku, mchana tunarudi tunafunguliwa kazi zetu tunafanya kawaida.
Ndio.
Hakuna venye tuliaffectiwa.
Na wanasema hii shughuli itachukua kama 30 days. Unafikiri hiyo 30 days itafanyika?
Wamesema ni 30 days, huwezi amini contractor.
Ehe. Na saa hizi hiyo shughuli ishaanza ndani ya soko?
Hata haijaanza.
Na hapa nje biashara iko namna gani?
Sisi tuko stranded.
Ehe.
Tutafanya aje kazi na hata customer mwenyewe atakuja aje?
Eh.
Na kila kitu, kila mtu ako na wasiwasi. Tumefungiwa wenye maduka wamefunga maduka zao.
Ehe.
Hatujui their next move.
Eh. Na kwa vile county iko inasema walifanya public participation, kulikuwa nayo?
Hakukukua.
Hakuna, tuliambishwa Saturday.
Hii vitu tuliambiwa on Saturday.
Ndio. Yaani biashara.
Mimi naitwa Doreen, nauza kuku.
Kukoaje hapa nje?
Sisi kazi yetu imesimama kwa saa hii.
Biashara yako ni ya kuku.
Mi ninauza kuku, mi ni muuzaji wa kuku.
Ungeonelea kungefanyika namna gani ili kuzuia haya mambo?
Turudi tu penye tulikuwa kama kawaida. Contractor afanye kazi usiku venye walikuwa, the former council alikuwa anafanya kazi usiku. Ikifika asubuhi, sisi wafanyabiashara tunarudi tunafanya kazi yetu.
Kwa leo so far unaona biashara iko namna gani? Sababu ni kama day one ukiwa kwa barabara.
Hakuna kazi. Hakuna kazi kwa sababu kila mtu ako na tension. Customer mgani atakaribia hapa?
Na tunaona hao wafanyabiashara wa maduka ni kama zimefungwa. Nafikiri nini inaendelea?
Wameenda, tumesikia wameenda, wamegoma venye sisi tumewafungia kazi.
Hata saa hizi nasikia wako kotini.
Pengine unaweza tueleza hii njia ni ya maana kivipi? Hii njia imefungwa, wewe inasaidia namna gani?
Hakuna kenye inasaidia.
Hii njia.
Njia ikiwa njia gani? Imeaffect kila kitu kufungwa kwa hii barabara. Kwa sababu wenye maduka wako makazi, mizigo zao magari wakikuja hakuna pahali pa kuegeza gari, mizigo zao hakuna venye wataingiza. Yeah.
Na tunaona
Kwa majina anaitwa Elizabeth Okelo. Shughuli ni mbaya kwa siku tatu. Tuliambiwa kwamba tutoke ndani ya soko, soko itengenezwe. Sasa tumeletwa nje ya soko, bado watu wa maduka pia wanasema kwamba tutoke. Hatujui tutapelekwa wapi sasa, eh? Aya, watoto hawajakula. Mimi mwenyewe niko kwa madawa, niko positive. Nisipoenda kwa duka ninunue hiyo dawa nimeze, hata kwanza ina affect paka maisha yangu. Sasa kenye kiko ni hawa watu wa maduka wafungue maduka wafanye biashara yao, na sisi pia tufanye biashara yetu, soko iendelee kutengenezwa. Juu ile soko kukinyesha hakupitiki, maji siweji, kila kitu. Soko ni mbaya sana, hata kiatu hauwezi kanyaga, ukikanyaga unakanyaga kwa shimo, eh? Hatujaambiwa, eh.
Na mliweza kufahamishwa aje mtoke nje, mlijulishwa lini?
Tuliambiwa kwamba tutoke nje, soko itengenezwe. Wakishamaliza kutengeneza baada ya mwezi moja tunarudi kwa soko, eh.
Na kwa leo kuna hatua yote inafanywa huko ndani ya soko?
Kuna trakta huko ndani inaendelea na kazi, eh.
Na naona hao ni nyinyi tu wa kuku mko hapa na wengine wako hapa wanafanya biashara.
Sio wakuku, watu wote paka hata wengine wameogopa, wamekimbia, wameona vile nje kumekaa, wamerudi tena ndani ya soko, eh. Eh.
Majina, kwa jina langu ni Pauline Kuria na mimi ni mwigizaji wa hii barabara. Niko na duka ya electronics na kwa sasa hatuna mahali tunaweza pitishia mzigo na hata hatuwezi pata customer juu hao watu wamewekwa mpaka kwa mlango zetu, na hiyo ndio shida kubwa iko. Tungependa hii jambo itatuliwe kwa sababu hatukupewa notice, hatukuparticipate kwa lolote na tulijipata tu kwa hii shida. Kwa hiyo tungeomba wahusika wakuje watuongeleshe na ndio tukue na suluhu, tuendelee na kazi zetu. Mwisho wa mwezi tutatakikana tulipe rent na mambo mengine, na kama hatufanyi kazi sasa itakuwa shida kubwa.
Waambie correction, correction.